Karibu tena, tuendelee na mwendelezo wa simulizi hii ya Waridi Jeusi kutoka hapa Simulizi Plus. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ashura Poroto, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0688986481, na msimuliaji wako ni mimi D CLEFF, ninayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712967913. Karibu. Najua tayari umeanza kuvutiwa na simulizi hii. Sasa, ili usipitwe na simulizi hii na kipande chochote kile, ni rahisi mno. Cha kufanya ni kushuka chini hapo kubonyeza neno subscribe, lakini usisahau kumalizia na hiyo alama ya kengele. Iguse hiyo alama ya kengele alafu tulia. Ukishabonyeza hiyo alama ya kengele, basi itakusaidia wewe kupata simulizi hizi kwa wakati. Yani kwa maana tutakapopandisha tu simulizi hii kupitia Simulizi Plus, basi wewe utakuwa wa kwanza kuletewa notification, kwa maana kuletewa ujumbe kama sisi tayari tumekuwekea mwendelezo wa simulizi hii. Karibu. Na kama umefanya hivyo, basi mimi ni kushukuru sana sana kwenye hilo, na Mungu akubariki. Karibu kwenye sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Waridi Jeusi. Je, nini kinafuata? Salim amepigwa kibao na Nana, na yeye Salim akaudaka mkono. Je, nini kitaendelea? Salim atamrudishia kofi Nana au atamwachia? Karibu. Nikamzuia. Sikuishia hapo tu, nikauminya ule mkono wake kisha nikauachia. Alipiga kelele mpaka sekretari akaja. Ondoka! Akamfukuza sekretari na kufunga mlango. Kisha akanisogelea huku akicheka, lakini usoni mwake machozi yalikuwa akimbubujika. Please Nana, nina matatizo yangu mengi, sitaki uniongezee matatizo. Sitaki uniongezee matatizo mengine zaidi. Please naomba niache niondoke. What? Umeniita Nana? Wewe wa kumuita jina mtu anayekulipa mshahara? Jana ulichonifanyia haikutosha, sio eh? Umepita pale wewe na changudoa wako, umenipiga kikumbo, hamkujali kama nimeumia au vipi, mkaondoka zenu. Wajifanya mjisaulisha eh? Oh, sasa hapo nikaanza kupata picha kamili. Kumbe zile purukushani zote sababu ni jana. Sikumbuki kama nilimpiga kikumbo, labda Joa. Eti changudoa wangu. Da. I'm sorry but sikumbuki chochote. Nilikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Joa akawa ananivuta, so ni hivyo tu, sikumbuki kama nilikupush. Oh, so anaitwa Joa, si ndio? Akatema mate pembeni. Then you are fired. Nini? Ananifukuzishaje kazi kirahisi hivi? Bosi, please, naomba nisamehe kama kuna mahali nimekosea, but hapa na hapa sikumbuki chochote. Na kuhusu kazi, please, familia yangu yote wananitegemea mimi. Na kuomba Nana. Nimesema kazi basi, toka nje ofisi yangu. Kiukweli nguvu ziliniishia. Nikajikuta nikipiga magoti mbele ya Nana, nikimwomba msamaha. Nana, please nakuomba, huku machozi yakinitoka kidume mimi. Nimesema ondoka sasa hivi, bastard mkubwa wewe. Alikuwa ni binti mzuri kiasi cha kushindwa kuamini kama ana roho mbaya kiasi kile. Basi nikanyanyuka, nilirudi ofisini nilipoacha washikaji zangu. Nikawahadithia kilichonitokea. Da, hapo ndipo wakazidi kumponda Nana na kusema ni mwanamke ambaye hafai atakuwa jirani, achana na mahusiano tu. Kazi kwangu ndio ikawa basi tena. Niliporudi nyumbani nilishindwa kumwambia hata mama, maana nadhani ningemzidishia tatizo lake la presha. Siku hiyo nilijifungia ndani huku nikitazama laptop yangu ambayo ndio ilikuwa kama ofisi. Ni laptop aliyonunulia marehemu baba kabla ya kufariki, na kuanzia hapo nikawa naitumia kutengenezea system mbalimbali za kidigitali ikiwemo apps na website.
Wazo likanijia kwamba nikauze ile PC walau nipate pesa ya kumlipia Zuu matibabu. Hapo hapo nikainuka na kwenda mtaa wa pili, mahali kulikuwa na fundi wa kompyuta na vifaa vingine vya umeme. Baada ya kufika nikamwomba nimuuzie ile laptop yangu. Shingapi? Bro, kwa sababu mimi nina shida, nataka 350,000. Ha, hii si laptop ya 700,000 kabisa hii. Naelewa fundi, lakini nina shida mshikaji wangu. Alafu sister anaumwa sana. Oh, da, pole sana mshikaji wangu. Sasa unaonaje tukafanya hivi? Mimi nakupa hiyo 350,000. Halafu laptop yako utaiacha hapa. Ila ukipata pesa utarejesha. Mimi nitakupa PC yako. Du, hakika Mungu yupo. Nilitamani kumkumbatia fundi huyo kwa namna niliyokuwa na furaha. Haina noma fundi. Asante sana ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Hamna, usijali, pamoja sana. Akaingia ndani na kutoa bahasha yenye kitita cha shilingi 300,000. Baada ya kutoka kwa fundi, nikadandia boda moja kwa moja hadi hospitalini ambapo nililipa bili zote na kufanya mdogo wangu haruhusiwe kutoka. Kaka, nashukuru sana kwa kunipigania. Kiukweli naahidi sitorudia tena. Si unajua sipendi kuona ukilia. Haya, ongea bila kutoa machozi. Sawa kaka, unanifanya nicheke sasa, aliongea Zuu huku akinikumbatia. Ila nisingependa ili lijirudie tena Zuu. Unatakiwa ujichunge sasa. Sitakuweza kukulinda muda wote mdogo wangu. Asante sana kaka. Siku hiyo nilitamani kukaa na familia yangu. Nilikuwa nikishuhudia tu ugomvi wa mama na Zuu wake. Walikuwa wakianza kubishana kitu basi mpaka mmoja wao anune. Usiku huo mama alipika chakula nikipendacho, ndizi, nyama, tukala pamoja. Baada ya chakula mama akamwita Zuu. Hebu kamkunjika kako zile nguo ulizoanua. Mama, nitakunja hata kesho. Nimesema kakunja sasa hivi. Naona ilikuwa ni mbinu ya mama kumtoa Zuu kijanja. Haya, niambie mwanangu, huko kazini kunaendeleaje? Nilijifikiria sana kabla ya kumpa jibu. Salama mama. Nafurahi kusikia hivyo. Vipi, umepata marafiki eh? Ni swali analopenda kuniuliza mama yangu tangu utotoni kwangu. Anajua sipendi kujichanganya sana na watu. Ndiyo mama. Nimepata marafiki. Kuna Amoni, Kipilo na Richard. Oh, uwalete basi siku moja niwaone, si ndio? Ila mbona hakuna hata kasichana hapo? Mama umeanza sasa. Mama nini? Si unajua ukiwa na rafiki wa kike inapendeza, watu watakuheshimu. Usijali mama, nikimpata tu nitakuja kumtambulisha. Hayo ndio maneno mwanangu. Wazazi tunapenda kuacha watoto wetu kwenye mikono ya furaha. Utakapopata basi angalia ni jinsi gani anakufanya uwe na furaha, sio uzuri wala pesa. Kumbe rafiki wa kike aliyemaanisha yeye alikuwa ni mchumba. Hapa nikakumbuka alivyokuwa kama pilipili. Kila siku aliishi kunitoa machozi. Haki ya Mungu nitayaona mengi mwaka huu. Sawa mama, nitazingatia hilo na wala usijali. Akanisogelea na kunikumbatia. Mungu akubariki sana mwanangu, ukimpata pia awe na moyo mzuri kama wako. Amina mama yangu. Wakati amenikumbatia alikuwa akinipigapiga mgongoni na kunibembeleza. Ni wakati ambao nilikuwa nikiupenda sana. Moyo wangu ulihisi furaha kiasi cha kusahau matatizo niliyokuwa nayo kwa muda huo. Basi ilipita wiki nzima nikiwa nyumbani, ambapo nilikuwa nikijaribu kutuma maombi ya kazi sehemu tofauti tofauti kuona kama nitapata ajira. Niliendelea pia kwenda gym mahali ambapo sikubahatika kabisa kumuona tena Nana, na nilihisi aliamua kuhama gym baada ya kitendo kile alichosema nimemfanyia. Jumapili moja nikiwa nyumbani asubuhi, nilikuwa nikimwagilia mboga mboga ambazo mama alikuwa akiuza pale nyumbani. Ghafla nikamuona mama akitoka barabarani huku akikimbia. Salim, Salim! Mimi nilikuwa kwa nyuma hivyo nikazunguka kuja mbele. Naam mama. Nilishangaa kumuona akiwa anatabasamu. Kuna ugeni wako. Mama, ni nani tena huyo? Akanyosha kidole hadi kwenye gari lililokuwa limeegeshwa nje pembezoni mwa barabara. Punde akashuka bosi. Ni baba wa Nana. Nilistuka nikamtazama mama kwa jicho la kulikoni.
Mama akapandisha mabega kuashiria kuwa hajui chochote. Nikakimbilia ndani kutoa stuli, maana sisi kwetu kulikuwa na nyumba ya milango nje. Chumba changu mimi, mama na Zuu ambacho ndicho kilichokuwa kama jiko pia. Ah, karibu sana mzee. Cha kushangaza alikuwa peke yake, hakuwa na dereva kama ilivyo kawaida yake. Ah, Mr. Salim, asante sana. Alinichangamkia. Ah, sikujua kama unaifahamu hii mitaa, nikamwambia hivyo. Hata mimi nimeshangaa sana baada ya kuelekezwa kuwa unaishi hapa. Ni jirani kabisa ninapoishi. Uchukue hata nusu saa kwa mguu. Akanielekeza alikuwa akiishi mtaa wa pili baada ya nyumba yetu. Ulikuwa mtaa fulani hivi wa kishua mno, na nyumba yake ilikuwa ni moja jumba la kifahari. Tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nikiliona kupitia matundu ya ukuta tu. Kumbe ni pale, ni pazuri sana. Mke wako si ndo yule mwalimu? Mama naye akaongezea, ah, ndio, ila kwa sasa amestaafu. Jamani, karibu sana baba. Asante sana. Akanigeukia. Mimi kilichonileta hapa ni huyu kijana wako Salim. Kwanza ni kuombe radhi. Nasikitika sana kwa kitendo alichokufanyia binti yangu. Amekufukuza kazi bila sababu za msingi. Kiukweli kimenikera sana na nikuombe radhi sana kwenye hilo. Utusamee sana mimi pamoja na binti yangu Nana. Naam. Hiyo ndiyo sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Waridi Jeusi. Je, nini kitafuata kwenye mwendelezo wa simulizi hii? Cha msingi kubaki hapa hapa kwenye chaneli yako ya Simulizi Plus ili uweze kuelimika, kuburudika na simulizi zetu. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata simulizi zetu mapema mno pale tunapozipandisha. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ashura Poroto na imesimuliwa kwako na mimi D CLEFF Golden Voice. Asante.